Oh yeah. Bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimeibuka. Hii ni baada ya mameneja wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Sallam SK pamoja na Babu Tale, wamekuwa wakitoa listi za wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi kwa mwaka huu hapa 2022, ambapo hii bwana alianza Salam. Salam bwana ametoa listi yake, ambapo listi ya Salam bwana, hey, mambo yamekuwa ni chembwele kweli kweli, lakini Harmonize akaja akamjibu Salam. Nataka nikuelezea hapa jinsi Salam yeye alivyotoa listi yake na jinsi gani ambavyo Harmonize amekuja kujibu listi ya Sallam SK. Sallam SK bwana yeye ametoa listi hivi kwamba top 10 artist Bongo Flava kwa mwaka 2022. Kama ilivyo ada na kama ninavyokuambiaga kwamba mwishoni mwa mwaka huaga kuna kuwaga na hizo listi, yani huaga kuna kuwaga na takwimu zinazoonyesha kwamba msanii gani amefanya poa kwa mwaka huo na vitu vingine kama hivyo. So kila mtu sasa hivi amekuwa akiandaa listi yake hususani kwa hawa wadau wa mziki huu hapa wa Bongo Flava. Sasa kwa mujibu wa Sallam SK ametoa hiyo listi ya wasanii 10 ambao wamefanya poa zaidi kwa mwaka huu hapa 2022. Sasa kwa mujibu wa Salam ametoa kwamba namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Zuchu, namba 3 ni Mbosso, namba 4 ni Marioo, namba 5 ni Rayvanny, namba 6 ni Jay Melody, namba 7 ni Alikiba, namba 8 ni Nandy, namba 9 ni Lavalava na namba 10 ni Harmonize. Kwa hiyo Harmonize bwana amewekwa namba 10 nyuma ya Nandy ambaye mwaka huu hatujaona akifanya mambo mengi kwa sababu alikuwa ni mjamzito na vitu vingine kama hivyo, lakini pia nyuma ya Lavalava ambaye watu wengi sana wanasema kwamba Lavalava ndo ambaye msanii ambaye kidogo kiukweli yuko katika lebo kubwa lakini hafanyi mambo makubwa, nyuma ya Alikiba, Jay Melody, Rayvanny, Marioo, Mbosso na Zuchu mwenyewe. Yani Harmonize katika top 10 kawekwa yeye ni wa 10. Sasa hii bwana imemkera Harmonize, lakini ameichukulia kimasiara, umeona? Na kuna page nyingi sana kiukweli zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba Harmonize, kuna page nyingi sana kwa kweli zimetoa hiyo list ya Sallam SK. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba International Manager wa WCB Wasafi Sallam SK ametoa top 10 ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2020. Bwana, lakini Harmonize bwana amekuja kurespond na response ya Harmonize ndiyo imezua mjadala mkubwa, kwa sababu yeye mwenyewe Sallam SK amepost alafu akaandika pale Merry Christmas and Happy New Year. Sasa hii response ya Harmonize ndio imezua mjadala mkubwa, ambapo Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram juu katika Insta story amerespond hiki kitu ambacho Sallam SK amekipost. Harmonize ameandika kwa sababu yeye amepewa namba 10 pale katika ile top 10, yeye Harmonize amewekwa yeye ndo wa 10 katika wasanii wote ambao wamefanya vizuri kuanzia namba 1, nimekutajia hiyo listi, wa 10 ndo Harmonize. Sasa Harmonize amekuja ameandika pale 10, ameandika namba 10 Messi, alafu akaweka pale mbele emoji ya goat, yani kwamba namba 10 ni jezi ya Messi, alafu akaandika pale emoji ya goat, yani goat, yani mbuzi, greatest of all time. Umeona bwana, lakini ameandika alafu pale juu akaandika pale kwamba thank you Kipara no matter what. Bwana, thank you Kipara no matter what. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amerespond, ambapo hiyo response ya Harmonize bwana imetrend kweli kweli. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize amemshukuru Kipara Ndezi kwa kumchagua kuwa namba 10 kwa sababu ni namba ya Messi. Makofi kwa Ndezi tafadhali. Okay, kuna page nyingine hapa pia wameandika kwamba Harmonize amemshukuru Harmonize, Konde ameshukuru kutajwa namba 10. Umeona bwana, ambapo hapa chini ameandika kwamba bwana, ikiwa ni siku moja tu imepita baada ya Sallam SK kutoa listi yake ya wasanii 10 wa Bongo Flava waliofanya vizuri kwa mwaka 2022, akipanga kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 10, msanii Harmonize amejitokeza kushukuru kutajwa kwenye listi hiyo. Harmonize kupitia Insta story yake amemshukuru Sallam SK kwa kumtaja namba 10 katika listi yake, ambapo amejifananisha na mchezaji nyota duniani Lionel Messi mwenye ubora mkubwa muda wote, ikiwa hiyo ndiyo namba yake ya jezi ya mgongoni. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa pia wameandika kwamba bwana, Harmonize amemshukuru Kipara Ndezi Sallam SK baada ya kutoa orodha ya wasanii wake bora 10 wa Bongo Flava na Harmonize akiwa ameshika nafasi ya 10. Okay?
Aha, ni kwamba hii issue kiukweli imetrend sana huko mitandaoni. Of course kuna page nyingine hapa nao pia ameandika hivyo kwamba bwana mwanamuziki Harmonize amemshukuru meneja wa Diamond Platnumz na mkurugenzi wa Mjini FM Sallam SK kwa kuwa kumweka kwenye orodha ya wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka 2020. Kupitia Insta story yake ameandika thank you Kipara no matter what Teni Messi. Bwana, alafu akaandika kwamba siku ya jana Sallam SK alitoa orodha ya wasanii waliofanya vizuri kwa mwaka 2022 na ambayo ikiongozwa na Diamond Platnumz na kumalizwa na Harmonize aliyeshika namba 10. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa hiyo Harmonize bwana amereact. Sasa hatujajua kwamba hii list kwamba huyu Sallam SK alikuwa ameitaja kwa yani ile kama countdown au alikuwa ameitaja tu wasanii randomly. Kwa hiyo kama ametaja kama randomly sio kitu kibaya. Lakini kama ameitaja kama countdown kwamba namba 1 ndo bora zaidi, namba 10 ndio the list kwa ubora, hapo kidogo inaweza ikawa imeleta shida. Lakini all in all ni kwamba tunaweza tukacheki hapa comment za watu wamekuja kuzungumziaje issue ya Sallam SK kutaja wasanii 10 na kumweka namba 10 ni Harmonize. Kuna mtu hapa anasema bwana, hiyo list ni ya kwake yeye mwenyewe kwa kile anachokipenda. Okay, kuna mtu mwingine anasema kiukweli hajui siri ya namba 10, mpumbavu huyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana eti Lava Lava do. Mondi kabla ya Konde. Kuna mtu mwingine anasema dai bwana kamweka mpaka Lava Lava humo ndani, kweli amezingua no matter what. Kuna jamaa mwingine amesema bwana pumbavu kabisa. Siku hizi Jay Melody anafahamika kuliko hata Alikiba. Piga kazi Konde. Hakika una maadui wengi hapa mjini, pole sana. Kwa mtu mwingine anasema bwana da, haya bwana eti Kipara. Okay, kuna mtu mwingine anasema huu ni upumbavu tu, yeye ni bora kama Messi, hakika anavuma kama ngoma. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba kiukweli no matter what Kipara Ndezi ana jipya. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli hapo Kipara ana shida sana, hata domo mwenyewe hamkutii. Okay, kuna mtu mwingine hapa naye pia amekuja ameweka comment yake amesema kwamba haya bwana iko poa tu, no matter what ndio inavyotakiwa hivyo. Kuna mtu anasema kiukweli naona washikaji wanateseka sana na huyu jamaa, japokuwa na hiyo list ni feki no matter what. Okay, kuna mtu mwingine anasema kiukweli hapo Konde Boy salute sana, hawa jamaa wanakupiga vita lakini bado unawasumbua. FIFA inamchunguza jinsi mpishi mashuhuri Salt Bae alivyopata kuingia isivyostahili uwanjani baada ya fainali ya kombe la dunia ambapo alipiga picha kwa shauku na wachezaji wa Argentina walioshangazwa akiwemo Lionel Messi aliyekerwa na kukasirishwa. Okay, so huyu naye amekuja kutupa habari nyingine hapo. Ukiwa kama mdau una maoni gani? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.